Kabisa Elisha aliwaambia nileteeni chumvi, wakamletea chumvi. Biblia inasema hivyo katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Akachukua chumvi akatia kwenye chombo kipya, akaenda kwenye chemchemu ya maji, akasema Bwana ayaponya maji haya, hakutakuwa na kuzaa kupooza. Na tangu siku ile maji yale hayakuzaa kupooza tena. Na ni chumvi ile ile Yesu anakuja kuitumia. Sasa Yesu haji na pakti ya chumvi tena kama ambavyo Elisha alipewa pakti ya chumvi. Yesu anakuja na chumvi nyingine, anasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Si unaona ni chumvi ile ile lakini inakuja kwa namna nyingine. Anasema ninyi ni chumvi ya nini? Ya ulimwengu. Alafu anakuja mtumishi mwingine, Mtume Paulo, naye anakuja na chumvi, lakini haji na pakti ya chumvi. Anasemaje? Maneno yenu, tena anazungumza Kisukuma, yakolee munyu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa unapojifunza Mungu namna hiyo, ndio unaona ule upana wa Mungu sasa. Sasa mimi nawaambia sipingi, nachopinga ni kila mtu anakuja na mafuta, kila mhubiri anakuja na vitambaa. Sasa mnachanganya watu, maana Mungu wetu amefilisika sasa. Huyo mwacheni waganga wa kienyeji, maana ukienda kwa mganga wa kienyeji yoyote lazima utakuta mafuta, lazima utakuta chumvi, lazima utakuta maji. Kwetu sisi sio hivyo. Tunapozungumza maji, huyo akipita na maji, sisi tunazungumza maji yaliyo hai. Haleluya. Shida ni namna gani tumefundishwa. Mimi sikatai, hata kwenye makanisa yetu sikatai, lakini sitaki tumfanye Mungu kama Methodist. Hasa tunapoombea watu, hakuna sababu ya kupanga watu wasimame nyuma huku wangojee mtu aanguke. Haina sababu hiyo. Sasa Mungu wetu sio lazima mtu aanguke chini jamani. Yaani tunamfanya Mungu wetu yeye kuponya kwake lazima mtu afanye nini? Huu ni ushamba. Huu ni ushamba. Yaani Mungu wetu ni mkubwa zaidi ya yale mawazo tulionayo. Ila sasa kwa sababu hatuelewi, na yeye Mungu anatuacha twende hivyo hivyo. Usimpangie Mungu. Leo anaweza akaponya watu wakiwa wamesimama. Mimi niliponywa pumu, sijapiga mweleka hata siku moja. Bwana akanikausha pumu miaka zaidi ya 40. Haleluya. Kwa hiyo tunapomfanya Mungu kwenye kaboksi fulani, kama huyu Mungu tunamlimit, na sisi tunakuwa hivyo hivyo, ndio maana tunabaki tunachoka kila siku, hatuna hatua nyingine. Mungu ni tofauti. Akitaka kuwaangusha watu ndio waponye, sawa, hiyo sio shida, lakini tusianze kumpangia. Haya, ngoja niongeze pointi nyingine kabla hatujaendelea. Hata tunapoombea watu pia, mara nyingine mimi nimefanya hivyo kwa sababu ni mwinjilisti, nimefanya hivyo. Saa nyingine nafikiri nikikemea kwa nguvu sana ndio uwezo wa Mungu mkubwa. Hamna. Yaani Mungu hana shida ya masikio, umekemea, hujakemea. Lazima ujue tu kwamba si kwa sauti kubwa na wala si kwa sauti ndogo, bali ni kwa uweza wa Mungu aliye hai. Yaani hiyo ikiwa inatembea kwenye maisha yako, unaweza ukasema tu kwa jina la Yesu, pepo toka. Na pepo anaenda tu. Ni kweli jamani? Si sawa? Lakini saa nyingine kwa jina la Yesu, kwa jina, yaani mpaka unachachamaa. Na shetani anakuona mshamba kwa sababu anajua hata hujui hiyo mamlaka. Ni uoga mtupu ulionao. Maana kama anajua una nguvu na unaujua uwezo wa Bwana uliye naye, huwezi ukawa muoga kiasi hicho. Kwa sababu ametoka hakutoka haikuhusu wewe. Sijui unanielewa? Ila Mungu saa nyingine kwa rehema zake tu anachukuliana na sisi. Huo ndio uzuri wake. Sasa Mungu saa nyingine anasema zamani zile za ujinga najifanya kama sioni. Sasa zimeisha zamani za ujinga, zije zama za akili, zama za ufahamu. Haleluya. Unaweza kumwambia tu pepo toka, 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 mwachie huyu jamaa. Mwachie, mwachie. Piu, ameachiwa. Lakini kwa sababu umejenga lazima pepo toka. We. Ni shida tulionayo kwenye moyo tu. Shida tu ya uelewa. Halo.